Mabunge yote ya wadi yale katika ule kaunti na itakuwa ndio wiki yake, na bila shaka kuna mengi yanatarajiwa kuweza kujadiliwa na kuweza kusaidia sana kusukuma maendeleo katika nchi yetu hii ya Kenya. Na nimeweza kusikia kauli tofauti tofauti, wanasema kwamba lazima kuwe na hazina ambayo itakuwa inasaidia, na tayari Seneta Mohamed Faki amesema ishapita daraja ile la pili, tunasubiri sasa ya tatu na kuweza kuendelea kwa mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi. Na nitakuuliza Bwana Stephen Ndichu, ikiwa kumbe wa maseneta wanajali mpaka tayari wako mbioni kuweza kufanikisha masuala kama haya, hichi kilio kinatokea wapi? Maana inaonyesha kwamba katika daraja za uongozi kila mtu anajali mustakabali wa
Mimi maoni yangu, Rashid, ni tofauti kabisa. Ningeonelea kama mimi ningesikizwa, viongozi wote kutoka president, governor, a member of parliament, senator, women rep na MCA. Hao viongozi wote wana represent mtu mmoja anaitwa Wanjiku pale kwa grassroots, na kila mmoja hao viongozi anataka kufanyia hiyo Wanjiku kazi fulani ili atake hiyo credit. Aseme ni mimi nilijenga hii barabara, ni mimi nilitengeneza hii shule, ni mimi nilileta haya maji ama mradi wa maji. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba kama viongozi wote wangekaa chini wakubaliane ya kwamba katika hii constituency ama even katika county na constituencies na wards, mahitaji yale Wanjiku anataka ni gani, kwa sababu MCA, member of parliament, senator, women rep, governor, including now the deputy governor and the president, wote wanasimamia one person, mtu mmoja. Kwa hivyo kama wakikaa chini waseme, for example, constituency fulani mabarabara inataka pesa hizi, wards ni pesa hizi za maji, barabara, mashule, hospitali, madawa is about, for example, 12 billion. So pesa ile inapatiwa mbunge na pesa ile inapatiwa MCA, wanatarajia sasa through Ward Development Fund, ile pesa iko na governor, ile pesa inapatiwa MCA, I mean, women rep, sijui kama senators wanapatiwa pesa, na ile pesa inapatiwa governor na ile pesa inatoka central government from the president.
Ah, seneta hana pesa.
Hii pesa yote ifanye jukumu la kutekeleza wajibu wa maendeleo from the grassroots. Wacha nimalize. From the grassroots, that is the ward level, constituency level and now ultimately ama hatimaye county level.
Kwa ufupi, kama unapokuwa unapendekeza unamaanisha wazi kwamba bado watu wazungumzi kwa sauti moja.
Wazungumze kwa sauti moja, na hii pesa sababu inakuja kwa the same person. Hakuna haja ya huyu atengeneze barabara imetengenezwa. Hii ni barabara ya county, ni ya MCA, na hii ni ya MP, na kuna ingine inaitwa ya serikali kuu.
Nafikiri
Ngoja, ngoja, ngoja nielezee. Hii yote inakuja kusaidia mtu mmoja.
Lakini kwa Spika wa Kiambu ni kwamba ina lazima kutakuwa na tofauti, maanake kila cheo kina majukumu yake. Elewa, kuna kila cheo kina majukumu yake na kila cheo kina wajibu wake. Kwa nafikiri kwamba wawakilishi wa wadi majukumu yao na ukiangalia na maendeleo yao yatatofautiana pakubwa kabisa na yale ya wabunge na yale ya gavana, licha ya kwamba wote wanahudumia.
Ndiposa unaona sasa kuna vita baina ya waheshimiwa wa MCA, MPs wa bunge la taifa wanaogopa MCAs.
Nitakuja hapa, nitakuja kuuliza kwa nini
Ngoja, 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 ngoja. Wacha nimalize hiyo, ndugu yangu. Wacha nimalize hiyo tafadhali, ndugu yangu. Hiyo vita ingemalizwa kama watu wangekaa chini. Mfano moja kwetu Kiambu. Vile Kiambu kunaendelea saa hii. Governor na MCAs wameshikana. Governor anaenda kwa MCA na muuliza, nataka unielezee ile miradi unataka katika ward yako. Ili wakifanya hiyo kazi ya hiyo miradi, sio governor atachukua credit na sio MCA, ni wote wanasema hii ni county government imefanya. So I'm saying kama nao MPs from the National Assembly, wangekuja waungane na governor na MCA, walete pesa ya CDF, hawa watoe ya county na women rep alete zake, wote waseme hii pesa tumepewa za area yetu, wacha tusipangie vile tutafanyisha kazi.
Tutakuja uweza
Unaelewa? Lakini vile Kiambu tunafanya.
Rashid.
nimekuelewa Stephen Ndichu, naja sasa hivi kuweza kupata maoni kwako Tony Baraza, Isaac Kungu, Mohamed Faki, najua mna maoni tofauti, lakini kwanza kabla tuweze kusikiza wakazi Wa Ukambani tu huko Machakos ambao pia wameweza kutoa kauli yao kuhusiana na mjadala ambao unaendelea hewani, alafu tukirudi nitawapa nafasi waweze kutoa maoni kuhusiana na kile ambacho spika wa kaunti ya Kiambu ameweza kuzungumza.
Naam, nimekupata vizuri kutoka hapa Machakos. Hii leo tumepata wakati wa kuongea na mwakilishi wa wodi ya Kangundo, Mheshimiwa Moses Mitaa, ambaye amechangia mada ya leo na haya ndio alikuwa nayo ya kusema.
Changamoto ni nyingi kwa sababu mwanzo hakuna hela zile zinatoka serikali kuu kwa wakati unaofaa, na pande ya raia wanatarajia matokeo kutoka kwa wenye wodi, wakilishi wa wodi zao ifanyike haraka. Kwa hivyo hiyo imekuwa ni shida, kwa sababu tukifuatilia maneno kama bursaries, tukifuatilia kama maneno ya pesa ya kujenga mahospitali, kutengeneza mabarabara, unapata inachukua muda ndio hizo pesa ziweze kutokea, na zikija kutokea kuna pia process ya kufanya procurement, ambapo pia hiyo inachukua muda, na imekuwa tu shida kufikia kumtimizia mwananchi matarajio yale anafanya kwa wakati unaofaa.
Hatuwaoni kwa wananchi, wako tu mara kwa mara nje ya nchi na hatuwaoni maeneo ambayo walichaguliwa. Kama MCA wangu mimi sijui hata mara ya mwisho nilimuona katika eneo yangu. Na ukiangalia pia kazi ile mingi wanafanya ni kama wakati huu ukienda kwa bunge ni wachache sana utawapata wakiwa hapo, kwa sababu utapata maybe kuna mwingine ako Singapore, utapata kuna mwingine maybe ameenda Germany, utapata wengine wameenda benchmarking kwa maneno ambaye hata hawajahusisha wananchi. Na mimi nina hakika hata wananchi wenyewe hawaelewi kazi ya MCA.
Hawajaanza kufanya kazi. Hata saa hii tuone kazi yao, ile ati wanasema ya representation hatuoni, ile wanasema legislation hatuoni, ile ingine wanasema ya oversight, hiyo ni kelele tu, si ati kuna kitu wanafanya, kwa sababu hata uki oversight you must be objective, si ati ni kelele na ni ya bure.
Naam, hayo ni baadhi ya maoni ya wawakilishi wa bunge wa Machakos na wananchi kutoka Machakos kupitia hii mada ya leo ya ma MCA. Kutoka Machakos sina budi ila kusema kwa heri kwa sasa. Mi ni Enoch Musui.
Naam, kwaheri kwa sasa, nitakutafuta baada ya muda usio mrefu mzee wangu aweze kuzungumza, lakini kama mmeweza kusikia kauli kidogo, kabla nirudi katika ile swali, tunapokuwa tunazungumza kuhusu kwamba Senate ijaribu kuwatengea hivi, mjaribu kufanya hivi na hivi, maoni ya wananchi ni tofauti na vile mnachofikiria. Ukiona wale wananchi wanasema wazi kwamba kuna lolote, safari nyingi tu na kelele, kwa maoni yao
Kwanza kabisa Rashid, ni kwamba wananchi pia hawajaelewa kwa uzuri zaidi majukumu ya wabunge wa mabunge ya kaunti na maseneta labda na wabunge wa kitaifa. Utapata kwamba lawama nyingi zinazopewa wabunge wa bunge la kaunti ni kutokana na kwamba wale wananchi katika maeneo yale mara nyingi hawajui majukumu yao. Kwa mfano, katika jukumu la budget, serikali ya kaunti inatakana kwanza ichukue maoni ya wananchi kwamba wanataka kufanyiwa miradi gani katika wodi zao, alafu yale maoni watakwenda wayatengeneze kisawasawa, wailete tena kwa bunge la kaunti. Ushasikia bunge la kaunti kabla ya kupitisha au kukataa, wanatakana wachukue maoni ya watu pia, kwamba hapa nyinyi kwa mfano wodi ya Kilimani mumepangiwa miradi ifuatayo. Je, mmeridhika ama hamjaridhika? Kama hamjaridhika, maoni yenu ni yapi? Baadaye ndio iregeshwe tena kwa bunge, bunge lipitishe, alafu serikali nao ya kaunti itekeleze ile miradi kwa ule muda ambao uko. Lakini utapata kwamba sehemu nyingi, bunge nyingi za kaunti ni kwamba wananchi kwanza hawafuatilii kutoa maoni ya miradi. Kwa mfano utapata kwamba katika kaunti nyingi hizi mihadhara ya budget inafanywa katika eneo moja tu. Kwa mfano sub county na wodi 6 itafanyika katika wodi moja. Ina maana kwamba wale wengine ambao hawakupata habari katika wodi tofauti watakuwa wameachwa nje.
wameachwa nje.
Jambo la pili, ikifika katika eneo la bunge, serikali ya bunge la county, kuna maslahi fulani ambayo yatakana pale. Kuna maslahi ya chama, kuna maslahi ya urafiki baina yangu mimi na governor, ushasikia? Kuna maslahi kwamba wewe kila mwaka unauliza maswali mengi kuhusiana na matumizi ya bunge, kwa hivyo tutakuonyesha safari hii.
Kwamba sisi ndio wenye mamlaka. Kwa hivyo unapata kwamba ukiletwa mswada pale, maslahi kama yale yanavuruga ile madhumuni ya ile budget, kwamba budget itasomwa ipitishwe wakati wodi nyingine zimetoka patupu.
Tumekosa.
Kwa hivyo utapata kwamba elimu pia kwa zile mabunge ya kaunti kidogo iko chini, na utapata pia kwamba zile tulizosema wale kwa vita vya ubabe vinaumiza pakubwa ma MCA, kwa sababu anaona kwamba mimi nisipomuunga mkono governor nitakosa mradi. Na nikiwa na mchapa sana governor saa yote namwambia haujafanya chochote katika wodi wangu, pia sitapata miradi.
Kwa hiyo itabidi tutaleta urafiki, lakini ambao hauna manufaa yoyote kwa eneo, maanake wote hawataki kukoseana, lakini mwananchi anaweza kutabika.
Wote atakosana. Naam. Naam.
Kuna swali ningependa kuuliza, tukate uno mzizi wa fitna katika siku ya leo. Kuna tatizo kati ya wakilishi wadi na wabunge,
Tatizo lipo.
liko wapi na tatizo ni gani?
Tatizo lipo, lakini ukweli ni kwamba ikiwa mwakilishi wodi anataka maendeleo fulani yafikie, unajua saa hizi sisi vile wamesema we are doing representation oversight na legislation. Utapata mjumbe wakati pengine wewe kama mwakilishi wodi kuna ajenda fulani ambayo unataka kufanyia wananchi. Unajua sasa saa hiyo wewe una subscribe to county government, uko unafanya legislation, unafanya nini kwa county government. Utapata sometimes wabunge wanaona ni kana kwamba pengine mlipita katika chama moja, mbona wewe unafanya kazi na pengine gavana fulani, na umesahau kwamba wewe umeenda pale kuwakilisha hawa wananchi ili wapate maendeleo mahali fulani. So kuna ile mvutano fulani ambayo ipo. Pili, wabunge wetu wakisikia kwamba MCAs wanataka wakuwe na fund ambayo sisi tumesema sio sisi tunataka, imekuwa mentioned mara nyingi na control of budget kwamba pesa mingi zinakuwa zinaenda recurrent development money haziko, absorption rate iko chini, na tukasema tukiwa na ward fund, absorption rate ya development katika taifa letu la Kenya itakuwa ya hali ya juu, kwa sababu hii Ward Development Fund haikuji kulipa mishahara, haikuji kufanya nini, inakuja specifically kwa mambo ya maendeleo pale mashinani. Pili, ni ruhusu, nataka nimwambie spika. Spika amesema kwamba lazima viongozi hao wote tukae pamoja tufanye maendeleo pamoja. Ni wazo nzuri, lakini kikatiba je? Kikatiba haiwezekani kwa sababu kuna functions za county governments na kuna functions za national government. Functions za county government inapitia mambo ya annual development plan, inapitia mambo ya CIDP, whereby public participation inafanywa, wananchi wanafanya, inakuja budget inapitishwa kwa assembly kulingana na vile wananchi walitoa hiyo maoni yao. Sasa ukimwambia unamleta mjumbe kwamba leta pesa yako tutengeneze mradi ambayo si ya mjumbe, hapo kuna tofauti fulani. Lakini tunasema hivi, mazungumzo kati ya viongozi, awe mbunge awe nini, hiyo mazungumzo lazima iwe katika county level, lakini kufanya mambo ya implementation of programs, hapo italeta tofauti kubwa sana.
Tutakuja kuendelea kwa kirefu. Kuna maoni sehemu tofauti. Kuna Mombasa, Francis Mtalaki ataka kuzungumza nasi na pia vile vile Isaac kuanza kutoa maoni. Nafikiri kitu ambacho tunaweza kuzungumza hapa ni kwamba kuna majukumu mengine ambapo yalikuwa katika katiba yetu wakati ilikuja mwaka 2010. Watu wengine hawakujua kwamba baadhi ya kazi zitakuwa ni kutunga sheria sana, kutengeza sera sana na sio kuonekana sana kule mashinani. Kwa hiyo kuna watu hapa katika daraja la uongozi wanaona kwamba wenzao wanaonekana sana, baadhi hawaonekani sana, kwa sababu hata viongozi wengine hawakujua kabla ya kupigania hizi nyadhifa. Tukirudi tutaweza kuweka kitu bayana hapa ndani ya Sema na Citizen.